Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi katika Clouds Habari, na sasa ni wakati wa Viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Wakati tambo za mashabiki wa Simba na Yanga zikitarajia kuhitimishwa kesho katika uwanja wa Taifa ambapo timu hizo zitakutana, kocha Luc Eymael asema hana hofu yoyote kuelekea mchezo huo, huku Sven Vandenbroeck akisisitiza kutokuwa na mashaka na safu yake ya ushambuliaji na ya ulinzi. Jacob Mbuya na taarifa zaidi.
Waswahili husema usiku wa deni haukawii kucha. Kesho ndio kesho, pale katika uwanja wa Taifa, pale miamba miwili ya soka nchini Yanga na Simba watakaposhuka dimbani kupepetana katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara maarufu Kariakoo Derby. Baada ya tambo za muda mrefu kutoka kwa mashabiki na viongozi wa timu zote mbili, hatimaye tambo hizo zitahitimishwa kesho kwa kuona nani atakayeibuka kidedea dhidi ya mwenzake. Wakulungwa hawa wanaingia uwanjani wakiwa na kumbukumbu ya kutoka sare ya mabao 2-2 katika mchezo uliopita. Kocha wa Young Africans Luc Eymael, ambaye ameiongoza timu hiyo michezo 12 ya ligi tangu awasili kwenye kikosi hicho, hana wasiwasi na mchezo huo kwa sababu anauona hauna tofauti na michezo mingine.
Kwangu dabi ni kama mechi nyingine tu.
For me, the derby is a game like another one.
Kwa nini nasema hivyo?
Why I will say like that?
Ni kwa sababu nimesha kuwa kocha kwenye dabi nyingi.
Because I managed so many derbies, important derby, at Vita Club.
Nimekuwa kocha wa AS Vita na tumecheza na TP Mazembe. Najua ni kitu gani na ina maana gani kwa mashabiki.
You know what it is, what it means for the fans.
City versus
When I was at
Wakati nikiwa El Merreikh Sudani tumecheza na El Hilal.
Al Merrikh Sudan, we play Al Hilal, it's a big derby also, the stadium are kilometer from each other, and this derby is important.
Nikiwa Polokwane tunacheza na Baroka, lakini sio kwa ukubwa sana. Hii dabi ya hapa ni kama ile ya Vita dhidi ya Mazembe.
So, yeah, if you play
Kule South Africa kuna Kaizer Chiefs dhidi ya Orlando. Kule Egypt kuna Al Ahly dhidi ya Zamalek. Kwa sababu nchi inagawanyika mara mbili tu, kwa sababu kimahesabu ukishinda unapata pointi 3 na ukifungwa hupati pointi.
Akiwa ameiongoza Simba michezo 16 kwenye ligi kuu, kocha Sven Vandenbroeck ambaye alishuhudia mabao yote mawili yakirejea kwenye mchezo uliopita amezungumzia namna mchezo huo utakavyokuwa na safu yake ya ulinzi.
Siku zote mechi kubwa zinawahusu watu binafsi.
Such games are always individual. Even if you learn something
Hata kama ulijifunza kwenye dabi ya mwisho, bado unaweza kushangazwa.
the derby can surprise you either way. So just you know how the atmosphere is,
Mashabiki wanakuwa wengi. Tunafahamu kwamba huu ni mchezo ambao unaathiriwa na presha ya mashabiki.
people, you know that
Na siku zote kwenye soka dabi ina vitu vingine na huwezi kufananisha na mchezo mwingine wowote wa kawaida.
in fact, it's not a game in the league.
Marefa anatoa kadi ambazo huzitegemei.
It's almost a game on its own.
Kwa hiyo dabi ni dabi.
So I know the impact, but football, I think a derby is different.
Kama hofu yao ni kuruhusu mabao, nauliza mara ngapi kwenye dabi Simba inafunga mabao matatu au mawili?
Haya, asante ni James Tupatupa kwa taarifa hiyo. Kesho katika uwanja wa Taifa ngebe zitakatwa, tutajua nani ni nani katika mchezo huo wa watani wa jadi Simba na Yanga. Lakini tuangalie matokeo ya michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo yamechezwa hii leo. Azam wamewafunga Lions bao 1-0, wakati Ruvu Shooting na JKT Tanzania zikienda sare ya bao 1-1. Mchezo kati ya Polisi Tanzania na Namungo umemalizika kwa suluhu kama ulivyo mchezo wa Coastal Union dhidi ya Ndanda. Mtibwa Sugar ameibuka na ushindi mabao 3-1 dhidi ya Kagera Sugar, wakati Mwadui FC wakiitandika Mbeya City bao 1-0. KMC wameibuka na ushindi mabao 2-0 dhidi ya Mbao, wakati Singida United katika uwanja wao wa nyumbani wa Liti wakipokea kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa Tanzania Prisons. Taarifa nyingine ni kwamba leo katika uwanja wa JMK Park timu ya CLOUDSMEDIA Group maarufu The Dream Team ilikuwa inacheza mchezo wa kirafiki na timu ya Air Tanzania, na mchezo huo umemalizika kwa The Dream Team kushinda mabao 2-0 yaliyofungwa na Anwar Binde na Philemon Vambe. Mchezo huu ni mwendelezo wa mechi mbalimbali za kirafiki ambazo timu hii imekuwa na utamaduni huo wa kucheza na makampuni na mataasisi na taasisi mbalimbali. Kwa timu yoyote ambayo inataka kucheza na sisi, milango ipo wazi, vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa hiyo tunaendelea kutoa onyo kwa timu mbalimbali ambazo zinakuwa zinakutana na sisi, dozi iko pale pale.
Tuangalie matokeo ya ligi kuu ya soka ya England ambapo mchezo mapema ulikuwa ni kati ya Liverpool dhidi ya Bournemouth na Liverpool wameibuka mabao na ushinda mabao 2-1, wakati Arsenal wakitandika West Ham United bao 1-0 na Crystal Palace wakiibuka na ushinda bao 1-0 dhidi ya Watford, kama ilivyokuwa kwa Sheffield United ambao wameibuka na ushindi huo wa bao 1-0 dhidi ya Norwich City. Southampton wamefungwa bao 1-0 na Newcastle United. Mchezo kati ya Wolverhampton na Brighton umemalizika kwa suluhu, wakati baadaye kutakuwa na mchezo mwingine ambapo Burnley watacheza na Tottenham Hotspur. Mwisho wa Clouds Viwanjani na Clouds TV habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa zaidi tembelea akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Asante sana kwa kuwa nasi na usiku mwema.